Kwanza kabisa mimi hata sikuwa nataka kuongea leo sababu nilikuwa nataka tu kusikiza, lakini kuna maneno mzee wa Salama ameongea ikanibidi lazima nitaomba maiki kusema. Jambo la kwanza, na nitaenda kwa haraka sana. Tumekuwa hata watu wa Tanganyika, watu wa bara, tumekuwa pamoja na Wazanzibari wakati Wazanzibari wanaumizwa. Tumekuwa tukirusha clips zao wakiumizwa na kila kitu. Na hii swala la Zanzibar watu kuumizwa, wanaumizwa na CCM yenyewe ambao ni sehemu ya wao watu wa Zanzibar, ila watu wengi hawapendi ile CCM ambao inawaumiza huko. Ni kuanzia ukiona mkuu kwa mujibu wa katiba ya Tanzania, amri jeshi mkuu ni rais wa jamhuri, na hatujakuwa na rais mwingine kutoka Zanzibar isipokuwa huyu Rais Samia. Na kila uchaguzi tumekuwa wanajeshi kutoka bara wamekuwa kila wakienda kule Zanzibar kuua watu na kufanya mambo, na hawawezi kwenda bila amri ya amri jeshi mkuu. Na amri jeshi mkuu amekuwa ni watu wa kutoka Tanganyika, na tumekuwa tukilaani hii. Kwa hivyo wao, yeye mzee Salama kusema ya kwamba hatupasi sauti na hatuongei wakati wa Zanzibar wanaumizwa, hiyo ni urongo, sijui ni maneno ambayo sikukubalia naye hata kidogo. Tumekuwa tukipaza sauti, na hii swala ni kubwa sana. Nilikuwa Hispania, Spain, mji wa Barcelona 2016, mwaka 2016. Nilikuwa likizo huko, nikasikia vijana watu wakiongea Kiswahili, nikaenda kuongea, nikafikiri Kiswahili ni watu wa kutoka Mombasa, maana kule Kenya Swahili ya watu wa Mombasa ni tofauti, lakini wakaniambia wao ni Wazanzibari ambao walitoroka kule Zanzibar wakati Mkapa aliua watu kule mwaka 2000. Nafikiri watu wanakumbuka hilo. Na Mkapa pia ndiye alikuwa amri jeshi mkuu na watu walikuwa wanajeshi kule. Kwa hivyo we have always been talking, tumekuwa tukiongea Wazanzibari wakiumizwa. La pili, Samia anapokwenda pahali popote au hata akiwa kule ikulu nini na nini, akienda katika Umoja wa Mataifa kuhutubia, anajulikana kama rais, President of Tanzania, Samia Suluhu Hassan. Kwa hivyo mtu kusema hapa ati ya kwamba tunamsomea Samia sababu yeye ni Mzanzibari, hiyo is neither here nor there. Maanake anatambulika kama kwa mujibu wa katiba yeye anajulikana ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haisemi ni Mzanzibari, hapana. Ni yeye, ni kule tu tunajua yeye alitoka Zanzibar. Kwa hivyo wakati huu rais anafanya ukatili na unyama kama kuuzia Waarabu kule Ngorongoro na kuhamisha Wamasai kwa nguvu, kuwanyang'anya ardhi yao, kuuza bandari kinyume na ile sheria Magufuli aliweka 2017 ya natural wealth, lazima tumseme hata kama ingekuwa ni Magufuli tungemsema pia Magufuli anafanya vibaya na sababu yeye ni, na yeye pia kama angekuwa Mtanganyika tungemsema. Kwa hivyo ana sura mbili Samia. Ana sura ya kwamba yeye ni rais na pia lakini yeye pia ni Mzanzibari. Kwa hivyo wakati tunaona mambo mabaya yanatokea mengi sana bara, kama hiyo kuuza bandari, kunyang'anya watu ardhi na nini na nini, lazima tumseme. Hatumsemi sababu yeye ni Mzanzibar, hapana. Tunasema sababu amekosa utu na ubinadamu. Wewe kama binadamu hustahili kuua watu na kuwahamisha katika makao yao ambao wamekaa hapo kwa decades and decades, kana kana Wamasai wamekaa pale. Hata Magufuli nafikiri alikuwa hajafikia ile ukatili ambayo huyu Rais Samia amefanya kwa siku hizi. Na nimalizia kwa kusema hivi, hii ndio jambo langu la mwisho, ndio nijitoe nafasi kwa watu wengine. Me am for the union. Mimi niko mtu ambaye anajua, ameona na ameshuhudia umuhimu na faida ya mataifa yakiungana. European Union, Umoja wa Ulaya, mataifa 27 yanazidi kuongezeka sasa. Kuna mataifa mengine kama 5 hivi yametuma maombi yaunganishe. Na European Union ukiangalia wana one custom duty union na kila kitu hao watu. Na wametengeneza muungano mkubwa ambao hizi mataifa 27 ambao kibiashara ni kubwa sana na raia yake ni matajiri na wamesaidiana sana. Kwa hivyo muungano wakati wowote, wakati umefanyika kwa njia halali, pande zote zimekubaliana, watu wamekaa chini wamekubaliana, ni kitu kizuri sana kabisa kabisa. Hakuna kitu kizuri kama mataifa yakiungana kwa njia moja na wakubaliane, kila raia wa hiyo nchi waseme okay, we rectify this, hii tunakubaliana, hii hatukubaliane. Ni kitu kikubwa sana, na mfano wake mkubwa ni European Union. Hawa watu kutoka Portugal kwenda mpaka Bulgaria wanafanya biashara na ni block moja tajiri sana. Ni sababu gani? Sababu wameungana.
Ile shida iko between Tanzania na Tanganyika na Zanzibar ni kwamba huu muungano haueleweki, hakuna haki, hakuna uhuru, na hiyo ndio inaleta shida. Kwa hivyo tukikaa chini tujue huu muungano utakuwa namna gani, bila upande wote kufinyiliwa, bila upande wote kuonewa, itakuwa ni kitu ya kusaidia sana. Kama mi am for the union, naunga union kabisa, watu waungane, lakini waungane kwa misingi ya kisheria, kuheshimiana na kukubaliana na kusema ya kwamba Samia ni Mzanzibari na nini na nini. Hatumsemi sababu ni Mzanzibari. Mimi nikimwangalia Samia Suluhu Hassan, simwangalii na Mzanzibari wake, na mwangalia kwa mujibu wa katiba. Hata kama tunajua 2020 CCM haiko shida, lakini sasa hivi ndiye yuko Ikulu, ndiye yuko Magogoni. Kwa hiyo nikimsema akiuza bandari, akinyang'anya wa Masai ardhi, CAG akitaja mabilioni imeibua na hakuna kitu anafanya, na wale ni wateule wake, mimi namlaumu kama rais ambaye ametambulika na katiba, simlaumu kama Mzanzibari. Kuwa Mzanzibari ni kama vile tu, hata kama angekuwa ni Wabara, anaweza kuwa ametoka Lindi, amekuwa ametoka Kilimanjaro au ametoka Kigoma. Kwa hivyo Uzanzibari pale hauingii. Ile kitu ni katiba inasemaje kumhusu yeye, yeye ndiye rais. Kwa hivyo akifanya makosa na unyama na ukatili, tutamlaumu kama Samia Suluhu Hassan. Kwa hivyo mzee Salama asirudi hapa tena kusema hatuongei. We talk a lot, tunarusha clip, tunaona vile Wazanzibar wanaonewa, vile wanauawa, nini na nini na kila kitu. Kwa hivyo we stand with the people of Zanzibar. Hawezi kusema tunamsema sababu ni Mzanzibar, hapana, tunaungana na wao wakati wao wanaumizwa. Wacha nimalizie hapo shangazi. Mimi nilikuwa nataka tu kumsaidisha mzee Salama na wengine na kujua kwamba Wazanzibar tuko pamoja, na wakati mnaumizwa, hata sisi watu wa Tanganyika tunaumia, na ndio unaona tunawaunga mkono. Asante.